Habari mpenzi mtazamaji wa Rachel Robin Online TV. Siku hii ya leo nitakwenda kuelezea yale ambayo yamejiri jana tarehe 19 Mei ambapo Donald Trump aliongea katika simu na rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na Vladimir Zelensky, rais wa Ukraine. Hao wote wanafanana majina. Vladimir na Volodymyr ni jina moja. Wa Ukraine walitamka kwa jina la Volodymyr, Warusi wanalitamka kwa jina la Vladimir, lakini wote ni jina moja. Kwa hiyo sasa kaongea nao kwenye simu na watu wakaanza kusikia mazungumzo yale yamezaa nini hasa hasa watu wakaanza kusikia mazungumzo kwa upande wa simu walioongea nayo Trump na Putin. Kwa mazungumzo yalivyokuwa yakiendelea, ni kama vile hakuna chochote kikubwa ambacho kimepatikana kwenye haya mazungumzo, kwa sababu Mrusi inaonekana Putin kaendelea kushikilia msimamo kwamba kama Ukraine hawataki kuacha kutaka kujiunga NATO na hawataki kukubali majimbo haya manne tuliyochukua kwamba yako chini yetu tayari, basi sisi hatuna cha zaidi cha kufanya, tutaendelea na vita. Na Trump anataka vita iishe. Kwa hiyo inavyoonekana, na inaonekana katika haya mazungumzo Trump hajamkumbusha tena Putin mambo ya kuweka silaha kwa siku 30 chini, kitu ambacho pengine kitakuwa kimemuumiza sana Zelensky, kwa sababu Zelensky anaomba sana silaha ziwekwe chini hata kwa siku 30 wapate kupumzika, kwa sababu Mrusi anarusha sana makombora. Unaambiwa sasa hivi anayarusha kama vile ndo anaanza vita leo, jinsi anavyoyarusha. Unaambiwa makombora na drones ni anarusha vibaya mno, na kwa mujibu wa watetesi wanakuambia kwamba ana mpango hivi karibuni hizi siku tatu kurusha maballistic missiles intercontinental. Kwa hiyo hii kitu inamfanya Zelensky azidi kutaka haya mambo wampush Putin haraka haraka akubali kuweka silaha chini hata kwa siku 30 ili mazungumzo yawe yanaendelea, lakini pia wapumzike kupigwa kwa hizo siku 30. Lakini mazungumzo yenyewe yanavyoonekana hayajazaa matunda kutokana na haya mambo ambayo Trump kaongea, yameonyesha kabisa kwamba hakuna makubaliano yoyote ambayo yameongelewa juu ya kwamba Mrusi kakubali labda kikao kije kifanyike lini, wakae labda Putin na Zelensky. Yaani inavyoonekana Putin anataka kukubali kukaa na Zelensky, hajakubali inavyoonekana. Lakini kama kuna ahadi labda mambo yanaenda vizuri, lakini kwa mpaka sasa hivi, yani kifupi, Warusi sasa hivi msimamo wao ndio huo kwamba Ukraine wasipokubali hayo majimbo manne kama tayari ni ya Mrusi, na Ukraine wasipokubali ndoto yao ya kujiunga NATO iishe, basi vita haimaliziki. Warusi wanapata wapi huo ujasiri wa kuendelea kusema kwamba hawako tayari kumaliza vita mpaka haya mambo yatimilishwe? Itakuwa walijipanga kwa muda mrefu na hii vita. Imagine uko against NATO nzima, wameingia na kujikoki na kila kitu, lakini bado unasimama nchi moja tu, unasimama na kusema tuko tayari kuendelea. Imagine umewekewa vikwazo kuliko nchi zote duniani, lakini bado una nguvu ya kusema kwamba tuko tayari kuendelea na vita. Imagine leo hii nchi za Umoja wa Ulaya kule Brussels wameongeza tena vikwazo vingine kwa Urusi, lakini bado Warusi wanakuambia tuko tayari kuendelea na vita hata miaka. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba hawa watu wamejiandaa, na anayeumia kwa kujiandaa huko si mwingine bali ni Zelensky. Ngoja niwapeni maneno ambayo yanasemwa katika vyombo vya habari ambayo yalijiri siku ya kile kikao cha Uturuki kati ya Warusi na wa Ukraine walipokutana. Basi bwana, vyombo vya habari vinaandika kwamba si walikutana nanilia, yani ujumbe wa kundi la Warusi na kundi la wa Ukraine wakaenda wakakaa chini na Waturuki. Sasa wamesema kwamba Warusi wakawaambia lile kundi la wa Ukraine kwamba bwana, sisi tunachotaka mkubali haya majimbo manne yawe tayari ni yetu kisheria. Oh, sisi hatutaki hilo. Basi kwa mujibu wa vyombo vya habari wanasema kundi la Warusi wakawaambia, tukirudi katika kikao kingine tukikaa na nyie, hatutasema tena majimbo manne, tutawaambia msaini majimbo matano kama mnaendelea kuwa wabishi kusaini haya majimbo manne, tutawaambia msaini, tutaongeza jimbo moja. Basi wanasema kwamba yale maneno waandishi wa habari wakaenda kumhoji mmojawapo mwingine wa ujumbe wa Urusi kwamba eti tunasikia mmesema mkikaa tena kikao na wa Ukraine mtaongeza, mtasema mnataka majimbo matano badala ya manne tena. Basi wanasema inasemekana wakajibiwa wale waandishi kwamba sio matano tu, tutataka 8. Tutawaambia wasaini majimbo 8 kama wanaendelea kuleta ubishi. Kwa hiyo hii ikafanya waandishi wakamfuata mkuu wa msafara anaitwa Vladimir Medinsky.
Wakaenda kumuuliza, eti tunasikia mko tayari kuendelea na hawa wakibisha mtasema mnataka majimbo 8 badala ya 4. Basi inasemekana Vladimir Medinsky akawajibu akawaambia, sisi tuko tayari kuendelea na hii vita hata kwa miaka 21. Tuko tayari kuendelea. Kwa hiyo kama wenyewe hawawezi kujiongeza sasa hivi kukubali haya tunayoyataka, basi sisi tutaendelea kuwapiga hata kwa miaka 21 kama tulivyoipiga Sweden kwa miaka 21. Kwa msiofahamu hii historia ya Mrusi kuipiga Sweden kwa miaka 21, nitawasimulia leo katika group la WhatsApp. Kule huwa na rekodi audio kila siku yenye urefu wa dakika 20. Ninaelezea haya mambo kwa urefu zaidi kuliko hapa TikTok au kuliko kwenye Instagram au kuliko hapa YouTube. Na ada yake ni 5,000 tu kwa mwezi mzima kupata hizo audio zangu za kila siku. Na namba yangu ni 0745 86 11 07, 0745 86 11 07. Kwa hiyo nitaelezea kule hii vita Mrusi alipompiga Sweden kwa miaka 21, na ile vita ndio ikampa Mrusi heshima ya kijeshi alionayo mpaka leo hii, na ikamfanya Mrusi ndo awe na himaya yenye nguvu ukanda wa Ulaya Mashariki na Kati. Ilikuwa ni hiyo vita ya aliyompiga Sweden, na ile vita ndio ikamfanya Mrusi aweze leo kuwa na huu mji mnaojua wa Urusi unaitwa St. Petersburg. Hiyo vita iliendeshwa na mfalme wao alikuwa anaitwa Peter the Great. Maeneo aliyochukua, mmoja ya yale maeneo ndo akajenga mji wa St. Petersburg, akaufanya kuwa mji mkuu wa Urusi. Mpaka leo hii upo na ndo mji muhimu sana. Nafikiri ni wa pili kwa umuhimu pale Urusi. Mji wa kwanza wa umuhimu ni mji wao mkuu wa Moscow, na mji wao wa pili kwa umuhimu ndio huu St. Petersburg. Ulichukuliwa na mfalme wao Peter the Great kutoka Sweden. Huu ni mji ambao ulikuwa huko Sweden, wakauchukua wao. Kwa hiyo wana ardhi za Sweden mpaka leo Warusi. Sasa wanawaambia na wa Ukraine, na sisi tunaweza tukaendelea kuwapiga nyie kwa miaka 21, tukachukua maeneo zaidi kama tulivyowafanyia Sweden, na hatutachoka. Na Warusi huwa hawachoki vitani. Hawa watu wanapenda sana ardhi. Hii ni nchi yenye ardhi kubwa kuliko nchi zote duniani. Ardhi ni kitu ambacho wako tayari kukipigania kwa nguvu zao zote. Yaani bora ukawanyang'anya kitu kingine au bora upambana. Yaani wao wakija kwako wanataka ardhi. Hawa ndivyo walivyo. Kwa hiyo hawatachoka. Swala ni ardhi, hawatachoka kuipambania. Kwa hiyo na hiyo ardhi ina watu wenye asili yao, yani Warusi ndo kabisa hawatachoka kuipambania. Na hiyo ardhi ndo ardhi ambayo iko mipakani mwao, ndo kabisa hawatachoka kuipambania. Kwa hiyo hapo Ukraine inabidi wajiandae. Na kujiandaa vipi? Hawana jeshi mara hawana hela, wanasaidiwa. Na wanaowasaidia inaonekana tayari wameshachoka, hasa hasa wa Marekani. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Hii vita wakati inaanza nilikuwa nawaambia watu kwamba hapa itakuwa ni ngumu kumtoa Mrusi ndani ya Ukraine, lakini watu wengi walikuwa wanahisi kama vile labda naongea tu kwa sababu ya ushabiki, lakini nilikuwa naongea kupitia historia ambayo nazifahamu mimi katika vita za hao Warusi. Nimesoma kuanzia himaya yao ya kwanza ilivyoanza na kila kitu, yaani kuanzia wakiwa wote wako na wa Ukraine na wa Belarus nimewasoma. Kwa hiyo ninawafahamu vizuri sana walivyo. Nikasema hii vita hawa watu hawatatoka hapo Ukraine. Sasa vyombo vya habari vya maadui wa Warusi sasa Ulaya Magharibi vilikuwa vinaongea tofauti. Walikuwa wanawapa watu moyo kwamba Mrusi anaelemewa, Mrusi ana struggle pale Ukraine. Na wananchi wengi wakawa wanajipa moyo kwamba Mrusi tunaambiwa ana struggle pale Ukraine, kwa hiyo ni wazi atatolewa. Na NATO nzima wameungana wanamsaidia Ukraine, ni wazi Mrusi atatolewa Ukraine. Miaka mitatu NATO nzima wameshindwa kumtoa Mrusi Ukraine. Miaka mitatu sasa yule Mrusi tulikuwa tunaripotiwa katika vyombo vya habari kwamba ana struggle pale Ukraine, ndio yuko tayari kuendelea kupigana hata miaka 21 mbele. Alafu yule Ukraine na NATO ambao tulikuwa tunaambiwa sasa ndio wanaendelea vizuri kumpiga Mrusi, ndio sasa hivi wao wanabembeleza kwamba vita iishe. Ndio wao wanamlazimisha Putin akubali kuweka silaha chini. Yule Putin toka tunaambiwa ndo anaelemewa, yeye ndo anataka mapigano yaendelee na ndo anazidisha mapigano ndani ya Ukraine miaka mitatu sasa. Anapata wapi silaha alizonazo? Na wakati tuliambiwa anaishiwa, tuliambiwa uchumi wake unatikisika kwa sababu ya vikwazo, lakini ndo kwanza ana silaha za kutosha anazirusha pale Ukraine, drones za kutosha anazirusha pale Ukraine. Haya yote anapata wapi? Nadhani vyombo vya habari vilikuwa vikiripoti hali ambayo si uhalisia uliopo katika uwanja wa vita, na sasa hivi matokeo ndio yanaonekana.